Awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye kiongozi wetu mkuu na ndiye aliyetoa maelekezo muhimu kwamba tunapaswa kuwafikia wananchi ili waweze kupata huduma bora za kitabibu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam unatarajia kufanya kampeni kubwa ya siku 10 ya upimaji bila malipo wa afya kwa wakazi wa wilaya zote 5 za mkoa huu wa Dar es Salaam. Uzinduzi rasmi wa kampeni hii kimkoa utafanyika katika viwanja vya Zakhem kule Mbagala katika manispaa Temeke kwa siku ya tarehe 10 Julai 2023, na baada ya hapo upimaji wa afya utaendelea katika viwanja vya wilaya kwa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam hadi kufikia tarehe 19 Julai 2023. Ndugu wanahabari, lengo la kampeni hii kubwa ambayo itahusisha Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, Taasisi ya Tiba ya Mifupa MOI, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali za rufaa za mkoa na watoa huduma kutoka halmashauri na hospitali kubwa zinazomilikiwa na taasisi binafsi na wadau wengine wa afya, ili sasa kuweza kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Magonjwa ya kuambukiza yatachunguzwa pamoja pia hata yale ambayo si ya kuambukizwa. Kampeni hii pia ina lengo la kuweka hamasa kwa wananchi kuwa na utamaduni wa kupima afya zao kila wakati kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara. Wananchi watakaopimwa na kubainika na matatizo ya kiafya yanayohitaji huduma za rufaa, basi wataunganishwa na hospitali hizo za rufaa ili kuweza kupata matibabu. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, huduma za afya zitakazotolewa ni za kuanzia ngazi ya huduma za afya ya msingi hadi huduma za kibingwa na kibobezi zitakazohusisha madaktari bingwa ambao wametoka katika hospitali tajwa hapo juu. Kampeni itahusisha huduma zifuatazo: Mosi, uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali. Mbili, uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Tatu, uchunguzi wa shinikizo la damu. Nne, uchangiaji wa damu kwa hiari. Na tano, chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 na chanjo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, hasa ambao hawajachanja kabisa au hawajakamilisha chanjo zao. Lakini mwisho.